Na habari za kitaifa. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA amesimamishwa kazi na uteuzi wake kutenguliwa pamoja na viongozi wanne wa mamlaka hiyo baada ya kutoa taarifa kwa rais ya matumizi ya shilingi bilioni 179.6. Taarifa hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Ombeni Sefue wakati akizungumza na vyombo vya habari Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na McDonald Moleli.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli ametengua uteuzi wake na kumsimamisha kazi mkurugenzi mkuu huyo wa NIDA Dickson Maimu na viongozi waandamizi wanne wa mamlaka hiyo. Akiongea jijini Dar es Salaam, Balozi Ombeni Sefue amesema rais amefikia uamuzi huo baada ya kupokea taarifa ya matumizi ya shilingi bilioni 179.6 katika vitambulisho vya taifa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametengua uteuzi wa Bwana Dickson Maimu, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, kuanzia leo. Na aidha, baada ya utenguzi huo, Bwana Dickson Maimu amesimamishwa kazi kupisha uchunguzi pamoja na watumishi wafuatao wa mamlaka hiyo. Wa kwanza ni Bwana Joseph Makani ambaye ni mkurugenzi wa TEHAMA. Wa pili ni Bi Rahel Mapande, yeye ni afisa ugavi mkuu. Wa tatu ni Bi Sabrina Nyoni, yeye ni mkurugenzi wa sheria, na Bwana George Ntalima, yeye ni afisa usafirishaji. Taarifa zilizomfikia Mheshimiwa Rais zinaonyesha kwamba hadi sasa NIDA imetumia shilingi bilioni 179.6 na kiasi hiki ni kikubwa, na rais angependa ufanyike uchunguzi na ukaguzi jinsi fedha hizi zilivyotumika.
Aidha, Rais Magufuli amewataka mabalozi wawili wa Tokyo, Japani na Roma, Italy kurejea nchini mara moja baada ya muda wao kumalizika.
Na rais pia ameagiza Wizara ya Mambo ya Nje, Afrika Mashariki na Ushirikiano wa Kikanda na Kimataifa kuwarejesha nyumbani mara moja mabalozi wawili ambao mikataba yao imeisha. Kwa hiyo leo hii mabalozi hao wanatakiwa kukabidhi kazi kwa afisa mkuu au afisa mwandamizi ambaye yuko kwenye kituo kinachohusika. Na mabalozi hao ni Bi Batilda Salha Buriani ambaye alikuwa balozi wetu Tokyo, Japan, na wa pili ni Dr. James Alex Msekela ambaye alikuwa balozi wetu Roma, Italia. Vile vile rais amemrejesha nyumbani balozi wetu aliyoko Uingereza, Balozi Peter Alan Kalage, anarejea Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ambako atapangiwa kazi nyingine.